Kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, kuna taarifa inayomhusu baba mmoja aliyerejea nyumbani baada ya kukaa uhamishoni kwa zaidi ya miaka 42 kwenda kujitafutia riziki na hatimaye kurejea nchini Kenya bila kile alichokuwa kikitafuta mikononi mwake. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu kutoka Tanzania na kona nyingine za dunia, endelea kutufuatilia. Habari kamili inasema kwamba mzee mmoja anayejulikana kwa jina la Hilton Kalugo mwenye umri wa miaka 94 aliondoka nchini Kenya mnamo mwaka 1980. Amerejea nyumbani nchini Kenya baada ya kupambana kutafuta riziki nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 42 na bila kupata mafanikio aliyoyategemea. Taarifa zaidi zinasema kwamba mzee Kalugo aliondoka nchini Kenya akiacha mke na watoto 7. Amesema tofauti na matarajio yake hakuweza kupata fedha au mali alizozitarajia ili kuhudumia familia yake, lakini baada ya kurejea nchini Kenya alipewa taarifa kwamba mke wake alifariki dunia mnamo mwaka 2007, lakini pia watoto wake wawili walikuwa wamefariki dunia. NiaMedia inatoa pole kwa mzee huyu mpambanaji aliyekwenda kupambana kwa ajili ya familia yake, japo hakuweza kufanikiwa kupata kile alichokitegemea. Mpaji wa riziki ni Mungu, haijalishi leo unakosa, kesho unaweza kupata. Kikubwa ni kuwa na imani, haijalishi hata kama umri umekutupa mkono kiasi gani. Endelea kumwamini Mungu kwa sababu iko siku atakufanikisha. Ili kuendelea kupata taarifa zetu, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia akaunti zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.